Wacha nikwambie mtu ni mzee, niliona profile yake ni mzae.
Ni mzae.
Eh, ni mzee ako na manywele.
Ati ako na manywele.
Sema ukweli.
Si pia uko na nywele?
Sema ukweli.
Aya.
Sema ukweli.
Aya, okay, sawa, ni mbabas.
Si ni mzee? Eh.
Hi David.
Ah, fiti.
Ukoaje?
Niko poa.
Naona umetuletea, sorry. Oh, sorry. Naona umetuletea another one.
Yes, huyu sasa ndio wao. Huyu ndio mama yao.
Eh. Unaitwa?
Naitwa Vicky.
Okay, welcome to the show.
Thank you.
So, aha, kuliendaje?
Hey, yenyewe niliona ule alikuwa amenichomea sana.
Aha.
Hadi sasa unajua hata hakuwa anashughulika hadi. So ikabidi nimwambie tu hebu jipe shughuli.
Okay.
Baada ya hapo nikakaa kidogo tu nikakutana na my sweetheart mwenyewe.
Na Vicky. Hey guys, by the way, kama mmesahau, unajua David alikuwa in a relationship na demu yake alikuja hapa aka complain akasema huyu huwa anakojoa kwa bed. You know? Ulikuwa unajua hiyo? Ulikuwa unajua?
Hapana.
Hajakuambia hiyo story ya ex wake?
Seriously? Kukojoa kwa bed?
Yeah.
Wow.
So, naona huyu ni mrembo pia umemleta hapa.
Wow.
So, mmekuwa mkidate for how long?
Like a month hivi. Yeah.
Na sasa what is your reason for bringing her here?
Nimemleta hizi ni mafans ama nini waone at least. Nimeleta ule mpenzi mwenyewe. Mwenye anaelewa situation, umeona?
Okay.
Unajua saa zingine ule alikuwa hakuwa anaelewa situation yangu ni nini. But ni mafans waliniambia oh, achana na huyo sijui nini. Mafans wengine pia wanasema ati sijui ati huyo dem aende sijui nini. Bas pia mimi nikampatia shughuli, ajipe tu shughuli aende. At least nikatafuta babe mwingine hapa.
So far imekuwaje kwa hii relationship?
We, imekuwa a month, lakini David I say, we. Huyu mtu one thing ni a month peke yake.
Yeah.
Lakini anataka sijui tuende tukaone madhake. One month, seriously, madhake.
Hey, David.
Ai, we, hiyo huwezi.
Hiyo si ni pressure.
Hapana, si unajua naenda ona muone mapema, umeona? Hawezi jua wenye inaweza tokea, umeona? So nampeleka yani mapema aone mzazi.
What if something happens na sikutaki tena?
Hapana, mimi najua si tuko pamoja, tena nini mbaya? Sasa ninakuprepare ndio uende umuone mapema, umeona? Hey.
Hiyo pressure ndio sipendi. Kitu kama ai. One month, mtu hata siko sure.
We huyo hayuko sure na hiyo relationship yenu.
Yaani uko sure?
Ni one month.
Guy.
Mwezi mmoja. Sikujui vizuri. Lazima nikujue. Nione kama unaweza ama huwezi ala.
Na si ninaweza, mimi ninaweza. Si wewe hata wewe unajua mimi naweza.
Anaweza.
Sema tu kweli.
Umefikiria hiyo, amefikiria sana. Hiyo inamaanisha we uwezi wewe.
Hapana, mimi naweza hata muulize. Ikikuja ni upande wa pesa, nini, chakula, si unakula vizuri? Anaelewa.
Na sasa David, kuna kitu yenye ulikuwa umeniambia hapo hivyo kumhusu yenye ulikuwa unataka kusema. Ningependa maybe tumuelezee ndo, tujue venye kutakuwa
As in,
kumuhusu huyu Vicky.
oh, Vicky. Vicky kuna makosa ingine alinifanyia yenye mpaka niiseme. Umeona? So Vicky nilipata message kwa simu na hii message ilikuwa ni ya jamaa tu hapo hivi, umeona, walikuwa na chat nini, oh, sijui nini. But yeye hakujua kama nilipitia hiyo message, but mimi nilipitia. Walikuwa as in wana have relationship nini, vitu kama hizo wanaongea ongea. Nikasema kwani tena nini mbaya, umeona?
Vicky, hiyo conversation yenye anaongelelea ni gani?
Sikatai. Tumekuwa na yeye a month. But sasa mi nilikuwa na life yangu before tupatane, si ndio? So tuseme sikuwa kwa relationship serious. Kuna msee yako ananipeanga do.
So uko na mtu anakupeanga do.
Well, like huyu mtu ana pesa, muulize atakwambia.
David.
Yani like seriously nasema sina pesa.
Hauna pesa, nataka mtu mwenye.
Nataka uniambie sina pesa na all of that nimekuwa nikikuprovidea na kupatia chakula, unavaa nini, hizi vitu zote hizi ni mimi ndo nimekuvalisha ama ni nani?
Uko sure?
Just say the truth.
Uko sure?
Wanasemanga say the truth And shame the devil.
Kwa sure.
Yeah, mimi niko sure. Okay.
Lakini uko na hiyo ni one thing ni insecurity. Mbona uende through my phone?
So yo venye I'll go through your phone, like what is that? Alipata nini hapo?
Ni si ulisema unanipenda, tunapenda, si hiyo one thing in a relationship, si ni trust?
Na mbona unicheat?
Mbona huwezi ni trust uende through my phone?
Ah, mbona unicheat mimi?
Mimi nishaienda through your phone.
Alikuwa ungoja, wait. Amesema mbona unamcheat? So you are cheating.
Eh. Through your message yenye nimeona mkichat chat na huyo jamaa.
Sikucheat.
So unajua hiyo unanicheat, umeona?
Hizo message za sahi ni za sahi.
Oh, no. Lakini mbona mkaongea na yeye mbona? Hebu na mimi nimekuwa na wewe for so long. Ninakufanyia kila kitu.
Hiyo conversation ilikuwa aje ndio usema na kucheat?
Conversation ilikuwa unajua sasa siwezi weka vitu wazazi cause wewe unajua. Wacha kucheka. Unacheka na ni kitu yenye inani hurt kwa nini kwa moyo wangu.
Okay.
Umeona?
So ngoja nikuulize Vicky. Amesema ulikuwa una chat na mtu mwingine na wewe umesema huyo mtu anakupatia pesa yenye huyo hawezi akakuprovidea.
Yeah. We kitu atafanya, enda tafuta kazi, pata do.
So nikuulize, as in huyo mtu anakupatia pesa. As in sina pesa.
Na ni fuati fuati.
Okay. So as in mshaikuwa na yeye, mshaienda na yeye pahali ama mkanini na yeye, nataka nijue sasa.
Azi. Hapana.
Na mbona?
Mbona ni eti ananipea kitu yenye wewe hauna, which is
Which is
Mimi mani kwani
money. Money. Pesa.
wacha nikwambie.
kwani huyo mtu anafanya kazi gani?
Sitaki kujua ako na do.
Wacha nikwambie.
Lakini
Mapenzi si pesa. Unanielewa? Na as long as hata unakunywa hiyo uji, unavaa nguo matambara, unafanya nini? Hiyo ndio love. Love is not about money.
Wewe unaweza ukampenda kama anavaa nguo matambara.
Yeah. Nampenda cause ni mimi ndio nimempenda kwa roho yangu, umeona? From the bottom of my heart, umeona? So haistahili aenda nini? Apende mtu juu ya pesa. No.
so unataka nifanye?
No, hapana.
Unataka nifanye?
Hapana.
Sema unataka.
So why are you cheating on him, mama?
I'm not cheating.
But you are seeing someone else.
Sema, sema. Muone imemshinda.
Ilikuwa ya kitambo, mbona unaileta sahi?
Kitambo hiyo kitambo si bado maybe inaendelea.
Haiendelei.
Inaendelea. Na why are you saying that I don't have money?
Nani anakuambia inaendelea?
Mbona unasema hata kama sina pesa, hata even a shilling, even a 10 bob shilling, hiyo inakusaidia ama ikusaidiangi?
Una, si ni ukweli? Si ni ukweli hauna?
Inakusaidianga ama ikusaidiangi? Unakula ama ukuli?
Lakini chakula iko.
Haya, na mbona unasema
So wait, sasa ngoja nikuulize because wewe umeleta hiyo issue hapa na clearly Vicky muulize.
Unataka? So unataka?
So what do you want?
Okay, umeita watu wa kamera.
mimi ninataka uchange. Nataka uchange, uache kuongea na huyu jamaa. Juu kila time nikipitia simu yake naona hizo te.
Mbona unapitianga simu yangu?
Because you are mine, you are wewe ni wangu. Kwa hiyo hutaki nipitie nini zako?
Mbona mimi sipitiangi simu yako?
Au nitishangu? Shai nitisha nikakunyima? No. Hey, mimi nakutishanga. Hey.
So utaacha kuongea na huyo msee?
Sema tu.
Hiyo ndo unataka?
Juu nakupenda eh.
Hiyo ndo unataka?
Si ati unasema ati hiyo ndo nataka. Nataka utuseme kwa kutoka kwa your heart. Si ati mimi ndo nakwambia ati hiyo ndo unataka.
Sawa basi. Usilie.
Okay, so first of all, mimi according to venye na feel conversation, Vicky clearly is not in this. Ni kama ana joke ama ako tu like, yo, okay, fine, I'll do it. Wewe una feel aje?
A joke. Mimi ni kitu yenye nina feel, umeona? Cause hiyo conversation ukiona ni kitu yenye hata pia ukiona mimi inaniumanga, umeona?
Kwani hiyo conversation ni ya lini? Kwani umeiona leo?
Oh, sijui nakupenda, sijui nini, unaanza kumwambia ambia sijui whatever.
Ndo nasema tukiwa hapa saizi naona kama Vicky hayuko serious na hii relationship yenyu.
Hii relationship ya mimi na yeye. But
Ebu Vicky, are you serious with this relationship?
Naipimia.
Eh?
unaona, as in anapenda huyo jamaa, umeona?
Sijasema nampenda.
Kupima inamaanisha anapenda huyo mwingine. Hiyo inamaanisha una no.
Nakupimia wewe. Nione maturity yako inafika wapi, nione tunafikishana wapi na wewe.
Na mapenzi?
Yeah, hatutakula love kwa maisha yetu yote. Yeah, so kama uko ready kutafuta do, ndo nijue my future is secured.
Wewe Wewe sikia yenye anaongea ati hatutakula love kwa maisha yetu yote ati because of money.
Yeah. Kwani tutachukua love tuwekelee hapo kwa meza tukule?
So which means hapana. Na sasa si love is a language that every heart can understand. Wacha nikuambie by the way. Umeona? So huwezi niambia ati love ati sijui mpaka pesa sijui ikuwe ndio mapenzi ndio tukule. Never. Unanipata? Umenipata vizuri? Najaribu at least kukuelimisha, umeona? Eh.
So,
Wewe ndio unahitaji elimu.
Hapana, ni wewe cause wewe unaenda wrong direction. Mimi najaribu kukuweka kwa right direction, wewe unaenda wrong direction. Nakupatia kila kitu, kila kitu unasema ati sina pesa. Ilhali wewe kumbe kuna mtu mnaongeanga na yeye, mnaenda mnakutana.
Sina mama, sina mtu.
Nini uko nayo hiyo messages zenye unakuanga nazo kwa simu?
na sasa huyo mtu ni nani?
Sini za
Like mko ni kama huyu ama ni older, ni myanga, ako aje?
Eh. Eh.
Mwenye anakupatia hizo pesa zenye unasema?
Mimi wacha nikwambie mtu ni mzee, niliona profile yake ni mzae.
Ni mzae.
Eh, ni mzee ako na manywele.
Ati ako na manywele.
Sema ukweli.
Si pia uko na nywele?
Sema ukweli.
Aya.
Sema ukweli.
Aya, okay, sawa, ni mbabas.
Si ni mzee? Eh.
Ni uko na mbabas.
Nimekubali.
Ni mbaba.
Ah.
Imagine ni mbaba alafu ananicheat mimi cause ati mimi sina pesa. Na naenda ati kwa mbaba mwenye ako na pesa. Hiyo ni nini?
So huyo mbaba ako na familia ama kuko aje?
Ah.
Ana watoi. Yaani yule mtu mwenyewe
Wait, ni mtu ameona ako na watoto?
Unasikia? Unasikia huyu? Unamsikia? Unamsikia?
Ni mtu ameona ako na watoto?
like tuseme
So kwa nini uko na mtu mwenye ako na familia already?
Ah, umemsikia?
Wa?
Unajua hata kucheka. Like, unajua naweza kuslap. Do you know that I can slap you kwa hiyo kucheka tu na hizo vituko zenye unafanya?
Aya. Tunaweza ni slap. Si ni slap basi.
'Cause unauliza swali na wewe tena unacheka na ni mbaba. Kuwa serious my friend. Hii maisha si kuacha kupeleka mbio. Au wazee watakutumia tu na wakishakutumia wanakuacha. Watakupatia pesa ndio. Eh, after all what will you get? Nothing.
Vicky.
Mbona unaniangalia hivyo?
Si unataka like hata haujajibu hizo maswali and you are like, are you like comfortable with dating a man mwenye ako na familia?
Ah ah. Si tunafurahia. Si ati ni unajua hii maisha kama una do haiwezi. So like there is this someone somewhere ako ready kukupea do na si ati ni mtu atakaa akikufuatafuata sijui yo anataka anything. Ni mtu ako na familia yake, so ako kwake and he can provide what I want na anisumbue, una get?
Unajua kwa mtu ndiye anakuharibia maisha. Wewe ndio unamharibia nini marriage yake. Cause atakuwa na concentrate kwako, hatakuwa na concentrate kwa familia yake sasa unaona? Atakuwa akipata pesa anakuja anakupatia vile umesema. So watu hiyo mambo acha please, nakukataza tena ya mwisho. Nikiwahi sikia tena nikiona hiyo message tena siku moja, nitapasua simu yako na nitakufuruta uende. Eh.
Simu yangu napitianga, yani unajua sielewi.
Wa, lakini nikuulize sasa Vicky.
I make sense. Si mademu ndo hupitia kwa simu ya machali.
Na mbona usiwe pia mimi niko na right ya kuingia kwa simu, umeona?
Sawa.
Mimi I have that right.
Poa.
Cause nikiingia hapo, we ni sina kupenda, ndio eh. Lazima niingie niangalie ni nini iko ndani, umeona? Pia we likewise unastahili unakuja kwa simu yangu unafanya nini? Unaangalia, no problem. Na ukipata kitu una nini, umeona? Eh.
Wa. So umeelewa kenye yeye amesema?
Nimekusikia.
Hebu guys mniambie what you feel about this relationship. Do you feel like David amepata the one and wata solve out hii issue yao, wa settle down, ama do you feel like he should still go back to the market and look for someone else? That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.